Hello guys, tujadili kuhusu saratani na kwenye video tutacheki saratani ya koo la sauti. Tuna koo la chakula, tuna koo la sauti, lakini in this video specifically tutazungumzia koo la sauti. Saratani kama saratani ni moja kati ya magonjwa hatari sana, na tulizoea haya magonjwa kuyaona kwa baadhi ya jamii, mfano jamii za magharibi ya mbali ni magonjwa ya kawaida sana kwao kulingana na biology yao, lakini kulingana na nature ya maisha yao kwa ujumla. Sasa hivi almost dunia nzima tunafanana style ya maisha, especially kwenye ulaji. Miaka 10, 15 nyuma, miaka 20 nyuma iliyopita ilikuwa sio rahisi kukutana na KFC, kukutana na McDonald, labda migahawa mikubwa kama hiyo, lakini sasa hizi utaikuta kila sehemu ya dunia. Maana yake tunaanza kuadapt hata ulaji, tunaanza kufanana ulaji, lakini mbaya zaidi ni kwamba tunafanana katika ulaji ambao tumeisha prove kabisa kwamba ulaji wa watu fulani sio mzuri na una impact kwenye afya, lakini bado tuna accept na tuna integrate kwenye maisha yetu, kwenye community zetu. Baadaye tunakuwa kama tunanunua matatizo, yanaanza kutusumbua, matatizo ambayo yalikuwa sio ya kwetu, ni ya jamii fulani. Miongoni mwa haya matatizo ni saratani ambayo inatokana na changamoto nyingi sana ikiwemo ulaji, lakini pia tuna matumizi ya vipodozi na mambo mengine mengi sana yanaweza kusababisha saratani, kwa sababu saratani ni ukuaji wa seli usio na udhibiti. Seli yoyote ya mwili wako inaweza ika lose control, ikaanza kukua pasipo udhibiti. Kwa hivyo kama seli itakuwa pasipo udhibiti, maana yake itakuwa bila kugawanyika, itakuwa inaongezeka ukubwa na idadi bila mpangilio. Kwa hiyo kile kitu kina impact kubwa sana katika mwili wako, kwa sababu zile seli zinakuwa zinakuwa na kuongezeka non stop, yani kila sekunde ya maisha ile process inakuwa inaendelea, lakini ukuaji wa seli unapaswa kuwa ni wa muda fulani, then una pause, zile seli zinakufa, zinazaliwa nyingine, inakuwa ni endelevu. Lakini in term of cancer cells hazifi na hazipumui, kwa maana haziweki pause kwenye shughuli yao, kwa hiyo zinakuwa all the time ya maisha yako. Ndio maana ina pose a lot of problem, kwa sababu ukuaji wa seli unahitaji nishati nyingi sana. Kwa hivyo ile mahitaji ya nishati yanapokuwa makubwa sana, inaweza ika impact maeneo mengi sana ya mwili. Moja kati ya sababu kwa nini wagonjwa wengi wa kansa wanakuwa ni slim, wanakonda sana, wanakuwa ni ile excessive mass wasting, kwa sababu kunakuwa na excessive consumption ya energy na zile seli zinazokuwa kuliko maeneo mengine ya mwili. Kwa hiyo hata ukila, mwili wako umeadapt ku allocate resources kwa sehemu zenye mahitaji. Kwa hivyo kama una tatizo la saratani, that means lile eneo linahitaji nishati all the time. Kwa hiyo chakula utakula, mwili wako utafanya allocation, uko programmed hivyo, utafanya allocation ya zile nutrients na vitu vingine vyote muhimu katika ile eneo ambalo lina hao cancer cell. Any cell katika mwili wako inaweza kugeuka na kuwa cancer. Kuna maeneo ambayo yako very prone, kuna seli ambazo ziko very prone kubadilika na kuwa cancer. Mfano ngozi, seli zinazounda ngozi, lakini seli zinazounda matiti, seli zinazounda mlango wa kizazi hasa kwa wanawake, lakini kuna seli zinazounda ukuta wa koo, lakini makoo yote ya chakula na koo la hewa, lakini pia seli zinazounda ukuta wa utumbo mpana nao uko very prone katika ili tatizo la seli. Zile seli ni rahisi sana ku lose control na kuanza kukua bila udhibiti. Kwa hivyo tatizo la saratani ni tatizo ambalo ni serious na linasababishwa na mambo mengi sana, lakini ujue hakuna one specific cause ya matatizo ya kansa. The main cause ambayo itakusababishia upate kansa ni toxic accumulation katika mwili wako, mlundikano wa sumu katika mwili wako, kwa sababu mlundikano wa sumu katika mwili wako utasababisha inflammation. Inflammation ndiko ambako kansa inakoanzia. Kunapotokea uvimbe wa aina yote katika mwili wako, unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu That is a point ambapo kansa nyingi zinaanzia. Unapoona uvimbe ambao huuelewi, chukua hatua mapema kabla mambo hayajawa mambo, bila kujalisha uvimbe uko sehemu gani. Uvimbe sio kitu rafiki katika mwili wako, unaweza ukabadilika muda wote ukawa cancer cells na ikaanza kuleta shida na damage mbalimbali ambazo zinaweza zikafanyika mwilini, ukiachana na toxic ambazo zinazalishwa na mwili, lakini kuna sumu nyingine ambazo tunaweza tukaziingest, tukaziingiza mwilini ambazo zikaenda zikaleta damage. Ile damage ikazalisha inflammation, inflammation mwisho wa siku ikabadilika zile seli zikawa seli za saratani. Sasa in case of saratani ya koo ama koo la hewa, kuna mambo kadhaa, koo la sauti, kuna mambo kadhaa ambayo ikiwa utakuwa unayafanya mara kwa mara yanaweza yakachagiza wewe kupata hii changamoto ya saratani, zile seli ku lose control na kuanza kukua bila udhibiti. Kwanza ni uvutaji sigara na unywaji pombe kupita kawaida. Uvutaji sigara na unywaji pombe kupita kawaida. Unywaji pombe na uvutaji sigara unazalisha kiwango kikubwa sana cha sumu katika mwili wako. Kwa hivyo zile sumu zinasababisha inflammation maeneo mbalimbali ya mwili ikiwemo maeneo ya koo. Na kwa nini smoke and alcohol ni leading cause kwa hizi changamoto ya saratani ya koo? Ni kwa sababu tukiangalia mfano moshi, unapovuta moshi wa sigara, maeneo ya kwanza kabisa kupata dozi kubwa ya huu moshi ni maeneo ya koo. Kwa hivyo sio ajabu nikwambia kwamba uvutaji ni number one factor kwa matatizo ya koo, matatizo ya saratani ya koo, hasa koo la sauti. Lakini pia changamoto nyingine ama sababu nyingine ni vumbi. Vumbi inaweza ikasababisha tatizo la saratani kwa sababu kwenye vumbi kuna mambo mengi sana. Kuna microbial organisms, kwa maana ya viumbe wale wadogo wadogo ambao wanaweza akawa ni beneficial, lakini kuna wale ambao wanakuwa ni danger katika mwili wako. Wakiingia wana pose problems, wana induce inflammation, mwili una react by producing inflammation. Mwisho wa siku ile inflammation ikiwa too much, ikiwa chronic, ikiwa sensitive, inaweza ikadevelop into cancer cells. Kwa hivyo jikinge na uvutaji na ulevi, lakini pia jikinge na vumbi. Vumbi sio sifa, sio kitu kizuri. Kwa hiyo make sure kama uko kwenye mazingira ambayo yanakusababishia kupata vumbi kwa kiwango kikubwa, make sure unatumia protective measures. Kwa maana ya kwamba kama unaweza ukatumia maski, kama unaweza ukajifunga kitambaa, ile vumbi lisiingie kwa kiwango kikubwa ama lisiingie kabisa. Na kitu kingine ni industrial chemical fumes. Fumes ni moshi, unaweza ukawa ni moshi ukiwa katika muundo wa moshi, lakini inaweza ikawa ni kama majimaji ambao unaweza ukavuta yanakuwa yamechanganyikana kwenye hewa. Fumes ni kitu chochote ambacho kinaweza kikachanganyikana kwenye hewa na ukakivuta kupitia mfumo wa upumuaji, hizo tunaita fumes. Sasa kemikali nyingi za viwandani zina induce cancer nyingi sana, kwa sababu mfano rangi na kemikali nyinginezo ndani yake zina kemikali ambazo kwenye mwili wako dozi ndogo tu inaweza ikaleta impact kubwa sana. Mfano kwenye rangi unaweza ukapata shaba nyekundu, mfano lead, unaweza ukapata mercury, hasa wale watu wanaofanya kazi migodini wanatumia mercury kusafishia dhahabu. Ni mercury ama zebaki ni madini muhimu economically kwa maana ya kulingana na kazi yake, lakini kwenye afya ya binadamu ni very dangerous, very toxic. Lakini tuna madini yanaitwa arsenic ambayo pia tunaweza tukayapata kwenye samaki wa baharini. Hata hii lead ama shaba nyekundu unaweza kuipata pia kwenye samaki wa baharini, hasa kama una consume excessively, hasa wale samaki wenye rangi nyekundu kama vile yale makaa, kuna kambaa, wanakuwa na kiwango kikubwa sana cha hizi lead na mercury. Haimaanishi kwamba hutaki kuzila, lakini no, from now on ujue kabisa unakuwa unakula kitu ambacho kina vitu ndani yake ambavyo vinaweza vikarisk afya yako. So kiwango ni kitu cha msingi zaidi. Hizo ni sababu kubwa tatu ambazo zinaweza zikakusababishia changamoto ya saratani ya koo. Sasa tuangalie dalili ambazo unaweza ukazipata, ama ukizipata basi ni miongoni mwa ishara za awali kabisa kwamba yawezekana una changamoto ya saratani ya koo.
Kwanza ni kikohozi na sauti kukwama. Hii ni kitu cha kawaida sana, kikohozi, sauti kukwama na kuwa kama koo kuhisi koo linawasha muda mwingi, lakini pia kupata changamoto wakati wa kumeza, chakula. Kama unapata labda maumivu unapomeza au unahisi kama kuna kitu kimekwama, inaweza ikawa ni ishara ya awali kabisa kwamba una tatizo la saratani ya koo. Lakini pia kama unapata changamoto ya kumeza chakula, kama unameza chakula unapata maumivu ama una feel kitu ambacho sio cha kawaida, inaweza ikawa ni miongoni mwa ishara za awali kabisa za tatizo la saratani kwenye koo. Lakini maumivu ya jumla ya eneo la shingo ama shingo kuvimba pia inaweza ikawa ni dalili za awali kabisa za hii tatizo la saratani ya koo. Vile vile maumivu ya sikio, kwa sababu koo la sauti lina muunganiko moja kwa moja na sikio, hasa sikio la kati. Kwa hiyo kama unapata matatizo ya sikio mara kwa mara, basi inaweza ikawa ni ishara mojawapo kwamba kuna challenge kwenye koo lako la sauti, na hususan tatizo la saratani ya koo. Lakini pia kukwaruza kwa sauti pale unapopumua, inakuwa kama kuna mikwaruzo ama inakuwa kama sauti ya filimbi inatoka wakati unavuta na kutoa hewa. Hizo ni ishara ambazo zinaweza zikaashiria kwamba kuna something serious katika koo lako la sauti. Na tutapozungumzia serious, hakuna kingine zaidi ya saratani ya koo la sauti. So kama una experience any of these symptoms na uko na tabia hizo ambazo tumezitaja hapo juu, labda uko maeneo ya kiwandani unavuta zile hewa za kiwandani au moshi, uko maeneo ambayo unajiexpose sana kwenye maeneo ya vumbi, lakini pia ni mvutaji wa sigara ama ni mnywaji wa pombe na una experience hii dalili ambayo tumezitaja, basi one of the best way ni kwenda hospitalini kufanya check up kuona shida inakuwaje. Maradhi ya saratani sio ya kawaida sana kwetu. Kwa hiyo watu wengi huwa wanakuwa nayo bila kufahamu, na hatuna hiyo kawaida ya kufanya screening ya kansa. Mwisho wa siku au matokeo yake huwa tunakuja kugundua kwamba tuna matatizo ya saratani wakati it's too late. Imeshafikia hatua ambayo hauwezi tena ukapambana nayo. Hata kwa zile saratani ambazo ukiziwahi unaweza ukazishinda, lakini kama utachelewa, hata kama ni saratani ya kawaida inaweza ikasababisha majanga makubwa na mwisho wa siku kifo. So kwa namna yoyote kama uko na concern na hili somo tulichokijadili hapa, kama kwa namna yoyote kile kinakugusa ama umewahi kuexperience, ushauri wetu ni kufika hospitalini kufanya vipimo. Tanzania hospitali maalum kwa maradhi ya kansa ni Ocean Road ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam. Kwa wakazi wa Dar es Salaam unaweza ukafika pale ukafanya check up kama una suspect any type of cancer. Sio lazima iwe ya koo, any type of cancer. Unaweza ukafika pale na ukapata msaada na huduma bora zaidi. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, see you.